Uhali gani na karibu tena kwenye The Biography, ambapo katika hii segment tutakuwa tunaongelea maisha ama historia za wasanii wetu na watu maarufu wa hapa Bongo. So leo tuko na Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo, ambapo tutakuja kuangalia maisha yake kuanzia anazaliwa, anashiriki mashindano ya urembo mpaka sasa hivi amefikia katika hatua ya kuwa DC. Kabla hajakuwa ukuu wa wilaya, moja ya habari kubwa zaidi kumhusu Jokate Mwegelo ambayo iliwahi kutikisa bara zima la Afrika ni pale ambapo jarida bora zaidi ulimwenguni la Forbes lilipomtaja kuwa ni miongoni mwa vijana 30 bora katika bara la Afrika, ambapo wana potential ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye nyanja ya ujasiriamali na masuala ya kijamii. Kuna vitu vingi mno kumhusu binti huyu mrembo, mjasiriamali pamoja na kiongozi shupavu. Viko vizuri vya kuvutia, kutia moyo pia, na vibaya vya kumwonea huruma na vya ujasiri kutufunza. Jokate Mwegelo alizaliwa mnamo March 20 mwaka 1987 akiwa mtoto wa tatu katika familia ya mzee Alban Costa Ndunguru. Baba yake ni mmoja kati ya wanadiplomasia bora kabisa kuwahi kupatikana katika nchi yetu. Kwenye miaka ya 80 baba yake alipelekwa nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye ubalozi wa Tanzania kwenye mji wa Washington DC. Mzee Ndunguru alichukua familia yake, yaani mke wake aliyekuwa anaitwa Benedetta pamoja na watoto wao wawili ambao walikuwa nao kipindi hiko, na wakaondoka Tanzania na kuhamia nchini Marekani. Wakiwa huko Marekani ndipo wakapata mtoto wao watatu ambaye ndio huyo Jokate. Kwa hiyo Jokate alizaliwa Marekani na hata shule ya chekechea aliweza kusoma huko Marekani. Madarasa ya kwanza ya shule ya msingi alianza kusomea huko huko Marekani. Baada ya utumishi wa miaka 8 kwenye ubalozi wa Tanzania hapo Marekani, baba yake alirejeshwa nchini na kupangiwa majukumu mengine ya kiserikali hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo watoto wake akiwemo Jokate nao wakarejea nchini. Jokate aliendelea na elimu ya shule ya msingi katika shule ya Olympio iliyoko Upanga, na baadaye mwaka 2000 akaenda kusoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya St. Anthony. Akiwa hapo St. Anthony ndipo hasa vitu vingi ambavyo baadaye vilikuja kumsaidia Jokate kwenye maisha yake vilianza kuonekana. Kwanza kabisa talanta yake ya uongozi hasa ilianza kuonekana akiwa hapo St. Anthony. Akiwa kidato cha tatu, Jokate alichaguliwa kuwa kiranja mkuu msaidizi, na pia mwaka huo huo ilitokea fursa ya kufanyika kwa kongamano la mfano la Umoja wa Mataifa la wanafunzi Model United Nations, na Jokate alichaguliwa kuwa kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye hilo kongamano. Unaweza ukasema kwamba ile damu ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa ya babake Mzee Ndunguru iliweza ama ilikuwa inajidhihirisha pia kwa Jokate. Lakini pia akiwa hapo hapo St. Anthony ndipo ambapo jina la Kidoti lilianzia. Kwa hiyo ile moli yake ambayo Jokate anayo pembeni ya pua yake hakuzaliwa nayo. Ukitazama picha zake za utotoni humuoni na kile kidude. Inaonekana kwamba kilianza kidogo kidogo na kikazidi kukua, kikakua taratibu mno, na kadri ambavyo siku zilikuwa zinazidi kwenda naye mwili wake ulikuwa unakua. Na kipindi yupo sekondari akiwa msichana mkubwa ndipo hii mole ilikuwa kubwa kiasi ikaanza kuonekana kwa uwazi, na wanafunzi wenzake wa St. Anthony wakaanza kumtania na kumuita Kidoti. Na kwa vile alikuwa ni maarufu sana shuleni hapo, kwa hiyo jina hili la utani nalo likazidi kuwa kubwa sana pale shuleni. Mwaka 2005 Jokate alijiunga na shule ya Loyola High School kwa ajili ya masomo yake kidato cha 5 na 6, na pia hapo Loyola Jokate aliendelea kuonesha uwezo wake wa talanta ya uongozi kwa kuchaguliwa kuwa dada mkuu wa shule akiwa kidato cha 6. Pia kitaaluma Jokate alikuwa yuko vizuri sana, viwango vya juu kabisa. Kwa mfano, akiwa kidato cha 6 aliwahi kushiriki katika mashindano ya kuandika essay kwa nchi za Jumuiya ya Madola na akaibuka mshindi wa pili. Lakini pia katika mitihani ya mwisho ya taifa ya kidato cha 6, Jokate alishika nafasi ya pili kwa nchi nzima katika somo la Kiingereza.
Baada ya kumaliza kidato cha sita, Jokate ndipo hasa akaanza kujihusisha na masuala ya urembo pamoja na mitindo, na wengine tukamfahamu baada ya kushiriki katika shindano la Miss Tanzania ambapo aliweza kuibuka mshindi wa pili. Kushiriki kwake kwenye mashindano ya Miss Tanzania ndio ilikuwa kama chanzo cha Jokate kuweza kuingia kwenye kundi la watu maarufu hapa nchini, japokuwa umaarufu ulimfungulia Jokate milango mingi sana. Lakini pia umaarufu uliweza kumletea shida nyingi sana na kufikia kipindi kutaka kupotea kabisa kimaisha. Lakini kabla ya masahibu yote hayo ambayo yaliletwa na umaarufu haijamkuta, kwanza Jokate umaarufu uliweza kumpatia faida kwa uzuri kabisa. Kwa mfano, Jokate ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuwa hosti katika mashindano ya Bongo Star Search kipindi ambapo yalikuwa yanaanza, na baada ya uwezo wake mkubwa sana katika kuhosti mashindano ya Bongo Star Search, Jokate aliweza kupata dili nyingi sana za kuwa MC hasa kwenye corporate event. Lakini pia Jokate aliweza kupata fursa ya kuwa kuigiza na alishinda mpaka tuzo ya filamu za ZIFF kama mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2011. Lakini pia milango ilizidi kumfungukia Jokate hata kuingia kwenye muziki wa kizazi kipya na kuweza kutangaza vipindi vya television licha ya umaarufu mkubwa ambao alikuwa nao na aliweza kuupata kipindi hiko. Lakini Jokate aliweza kufanya jambo la muhimu sana ambalo limemfaa sana mpaka leo hii. Jokate hakuachana na masomo kama wasichana wengine ambao walijikuta wanapata umaarufu mkubwa kipindi hiko, hasa kutoka kwenye tasnia ya urembo na mitindo. Lakini Jokate aliweza kuendelea na shughuli zake na umaarufu, lakini pia aliendelea na shule. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kusomea shahada ya sayansi na siasa na falsafa, na akahitimu kwa ufaulu mzuri kabisa kwa kupata GPA ya 4.0. Lakini licha ya kwamba umaarufu ulikuwa unamfungulia Jokate milango mingi, lakini pia umaarufu huo huo ukaanza kumletea shida, na shida kubwa alianza kuipata alipoanza kuingia kwenye mahusiano na watu maarufu. Mwaka 2008 mwezi April, Jokate aliweza kuhudhuria fashion show ambayo ilikuwa inafanyika katika maeneo ya Waterfront. Kupitia kwenye hii event ndiyo kwa mara ya kwanza Jokate aliweza kukutana na mcheza kikapu Hasheem Thabeet, na kipindi hiko Hasheem Thabeet alikuwa ni moto wa kuotea mbali kweli kweli. Kijana wa kwanza wa Kitanzania kuweza kucheza kikapu NBA nchini Marekani. Baada ya kukutana kwenye hii event waliweza kubadilishana mawasiliano na kisha wakaanza kuwa marafiki, na baadaye urafiki wao ukageuka na kuwa wapenzi. Jokate mwenyewe anakiri kwamba Hasheem Thabeet ndiye alikuwa mwanaume wake wa kwanza yeye kumpenda, yani ile kiukweli ukweli kwenye maisha yake. Jokate aliweza kumpenda sana Hasheem Thabeet na alikufa akaoza kweli kweli kwa huyo mwanakaka. Unaambiwa kwamba Jokate alikuwa anaamini kwamba wao ndio soulmate ambao wanaweza kuwa pamoja daima mpaka kufa na kuzikana. Lakini kama ambavyo uhusiano huu waliufanya siri kubwa, ndivyo hivyo hivyo mpaka leo hii wamefanya siri kubwa, kwa sababu hasa wameifanya siri kubwa sababu hasa iliyowafanya wao wawili kuweza ku break up, na ilimuumiza mno Jokate kiasi alitaka hata kuchanganyikiwa. Jokate aliumia mno kumpoteza first love na mwanaume ambaye alikuwa anaamini ni soulmate wake na pengine huenda akafa naye. Alijikuta anatapatapa kutafuta faraja ya kuweza kumponya majeraha yake ya maumivu ya mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa wakati huo, na kwenye huku kutapatapa akajikuta amedondokea mikononi mwa mtoto wa Tandale Diamond Platnumz. Uhusiano wa mapenzi wa ghafla kati ya Diamond Platnumz pamoja na Jokate ulikuwa wa ajabu sana. Huyu Diamond siku hizi japo watu wanamsema, lakini kwa sasa ni kijana ambaye amestaarabika sana ukilinganisha na Diamond wa miaka ile. Diamond wa kipindi kile alikuwa ni mtoto wa Kiswahili, yani alikuwa ni machachari hasa, ambaye kila siku ya Mungu huwezi kukosa skendo yake fulani kwenye magazeti ya udaku ya Shigongo. Tofauti ya Jokate, alikuwa anaonekana ni msichana mpole, msomi, mzungu na mtu wa dini kweli kweli. Kapo yao ilikuwa ni ya ajabu kwa sababu walikuwa wanaonekana kama watu wawili tofauti sana.
Bahati nzuri, kama namna ambavyo uhusiano wao ulianza kiajabu ajabu na ghafla, ndivyo hivyo hivyo pia haukudumu muda mrefu na ghafla tu akaachana kiajabu ajabu. Baada ya kutoka kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, ndipo Jokate akaelekeza nguvu zake nyingi sana kwenye ujasiriamali, akazindua brand yake ya Kidoti Loving ambayo ilikuwa inajihusisha na masuala ya uuzaji wa nywele, ndala na mabegi ya mgongoni, vyote vikiwa na chapa ya Kidoti. Hii brand ya Kidoti pengine ndio kampuni ya celebrity wa Kitanzania ambayo imewahi kufanikiwa zaidi. Brand yake hii ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka kampuni tokea China ilikuwa inaitwa Rainbow Shell Craft walimfuata na kuingia naye mkataba ambapo ulikuwa na thamani ya mabilioni ya pesa. Na kama mkataba ule ungeendelea vile ambavyo ilikuwa inatakiwa, basi hawa Wachina walitaka waje wajenge kiwanda hapa hapa nchini Tanzania ili waweze kuzalisha bidhaa za hizo chapa ya Kidoti, yani nywele, viatu, mabegi, na kisha bidhaa hizo ziweze kuuzwa kila kona ya Afrika. Lakini si hivyo tu, Jokate pia akaanzisha kampeni iliyokuwa inaitwa Be Kidotified ambayo ililenga kusaidia shule za vijijini na kuboresha mazingira ya wanafunzi kuweza kujifunzia. Lakini pia kampeni hii ililenga kutoa exposure ya kidunia hasa kwa watoto wa kike walioko vijijini. Kazi zote nzuri hizi za ujasiriamali na harakati za kusaidia jamii ndizo ambazo zilichangia sana Jokate kuja kutangazwa na jarida maarufu ulimwenguni la Forbes katika orodha yao maalum ya vijana 30 ndani ya Afrika ambao wana potential kubwa kuleta mapinduzi ya ujasiriamali na kusaidia jamii kwenye bara la Afrika pamoja na dunia. Hii ilikuwa ni heshima kubwa sana ambayo iliweza kumpandisha Jokate na kumweka kwenye viwango vipya kabisa. Lakini pia heshima ambayo Jokate alikuwa anapewa haikuishia tu hapo. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM waliweza kumteua kuwa katibu wa hamasa na chipukizi ngazi ya taifa, so jina Jokate likazidi kung'ara kweli kweli. Lakini licha ya mafanikio yote haya, mwaka 2018 Jokate ataukumbuka kama mwaka wa ajabu mno katika maisha yake, sababu mwaka huu ulipoanza tu mwezi Januari, mabalaa yakaanza kumwandama. Mitandaoni kulizuka hoja za watu kupinga kitendo cha yeye kuweza kuteuliwa kuwa katibu wa hamasa taifa ndani ya UVCCM kwa madai ya kwamba kulikuwa na watu ndani ya UVCCM waliokuwa wanastahili zaidi nafasi hiyo kuliko yeye. Mjadala huu ulianza kama masihara, lakini baadaye ukawa mkubwa kwelikweli kiasi kwamba ikabidi mwezi March mwaka 2018 kamati ya utekelezaji wa UVCCM ikalazimika kumvua Jokate wadhifa huo wa katibu wa hamasa na chipukizi. Hii ilikuwa moja ya habari kubwa sana mwaka ule 2018, na vyombo vya habari viliandika headlines za maneno makali kweli kweli. Mara utakuta Jokate atumbuliwa UVCCM mitandaoni huko, kama kawaida watu waliweza kumshambulia Jokate na kumcheka. Masahibu haya yaliweza kumtokea na kumtoa machozi kweli kweli, lakini yalikuwa yametokea mwezi March. Kama hiyo haitoshi, mwezi uliofuata yakamkumba masahibu mazito zaidi. Kwa kipindi kirefu Jokate alikuwa anatajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Alikiba, na kapo yao ilikuwa inawavutia watu wengi sana. Lakini pia Jokate alikuwa amesaidia sana kwenye kumbrand Alikiba pindi ambapo Kiba aliamua kurejea kwenye mziki baada ya mapumziko ya karibia miaka 3 au 4 hivi. Sasa watu wengi walikuwa wanaona kwamba kuna kila dalili kwamba wawili hawa pengine wangeweza kufunga hata pingu za maisha. Lakini mwanzoni mwa mwaka 2018 zikaenea tetesi kwamba wawili hawa walikuwa na mgogoro mkubwa sana. Lakini ghafla tu ilipofika mwezi April mwaka 2018, Alikiba alitangaza kuoa na msichana aliyetaka kumuoa alikuwa anatokea Mombasa. Na kama masihara, Alikiba alioa kweli na harusi ilikuwa na mbwembwe za hali ya juu mno, kwa harusi kurushwa mubashara na vituo vya television, na kama ilivyo kawaida, watu mitandaoni wakaacha kufurahia harusi, badala yake wakaanza kumbuli Jokate. Jokate alichekwa, alitukanwa na akasemwa kila aina ya maneno mabaya. Hiki kilikuwa pengine ndio kipindi kibaya zaidi katika maisha ya Jokate. Yaani mwezi March umetoka kutumbuliwa wadhifa wake wa ndani ya UVCCM, Mwezi unaofuata Kiba akaoa na watu mitandaoni wakaanza kumshambulia yeye kwa kejeli. Jokate alikuwa kwenye hali mbaya sana kisaikolojia, kiasi kwamba aliweza kuacha kutumia mitandao ya kijamii kwa kipindi cha takriban miezi 3, miezi 6, na hiki kipindi cha miezi 6 kilikuwa ni kigumu sana kwenye maisha yake na vile vile kilikuwa ni muhimu kweli kweli. Jokate alikaa chini na kujitafakari sana kuhusiana na mustakabali wa maisha yake. Kwenye kujitafakari huku akayaona masuala kadhaa ambayo alikuwa anapaswa kuyarekebisha kwenye maisha yake. Kwanza, aliweza kugundua mfumo wa maisha ambayo alikuwa anaishi haukuwa sahihi. Alikuwa ametoka kwenye uhalisia wake kama Jokate na alikuwa anaishi maisha mengine kabisa ambayo sio yeye anayejifahamu. Alikuwa ameukumbatia mno umaarufu na mambo mengine ya mjini na kutoka kwenye misingi yake kama msichana mcha Mungu, msomi na anayejithamini. Lakini pia aliweza kugundua kwamba alikuwa anajichanganya sana kwenye makundi na aina ya marafiki ambao hawakuwa sahihi kwake. Kwa hivyo alikuwa amezungukwa na watu ambao walikuwa wanamtumia bila hata wao kufanya lolote kumuinua yeye, na hayakuwa aina ya makundi ya marafiki ambao wanaakisi aina ya maisha ya heshima ambayo alipendelea kuyaishi. Toka hapo Jokate akakata shauri na kubadili yote haya. Kwanza kabisa, Jokate akaacha kutumia mitandao ya kijamii kwa muda takriban miezi 6, lakini pili akakata mawasiliano na watu wote isipokuwa familia yake tu na marafiki zake wa zamani ambao sio maarufu, ambao hawakuzidi 4. Jokate akawa haonani na mtu yeyote au kuwasiliana na mtu yeyote yule isipokuwa familia yake na hao marafiki wachache. Jokate alipotea kabisa mjini. Watu wakabaki wanajiuliza huyu binti kaenda wapi? Wakati watu wanajiuliza Jokate amekwenda wapi, mwenyewe Jokate na wale marafiki zake 4 waliweza kuunda kikundi chao cha maombi. Karibia kila siku walikuwa wanakutana kwa ajili ya kufanya maombi ya nguvu ili kuweza kumwomba Mungu awaongoze na kuwaweka kwenye makusudi yake ya maisha. Kwa miezi kadhaa walikuwa wamezama kwenye maombi makubwa namna hiyo, na karibia kila siku walikuwa wakifanya hivyo. Wanasema kwamba ogopa sana mwanamke akijifunga kanga tumboni akapiga magoti chini kumlilia Mungu katika maombi. Mwenyezi Mungu huwa anajibu kwa nguvu kubwa, na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Jokate. Siku hiyo ilikuwa ni Julai 28 mwaka 2018. Siku hii jumuiya ilikuwa inafanyika nyumbani kwao Jokate. Jokate akatoka kwa ajili ya kuwasalimia wanajumuiya, kisha akaingia kwenye gari yake na kuondoka kwa ajili ya kuelekea kwenye maombi yale anayofanyaga na rafiki zake kila siku. Akiwa njiani kuelekea kwenye maombi, Jokate akapigiwa simu. Alikuwa ni mmoja wa wale rafiki zake ambao wanaombaga pamoja, na alipopokea akamsikia rafiki yake akiwa analia. Alipomuuliza analia nini, rafiki yake akamweleza kwamba imetangazwa taarifa kutokea Ikulu kwamba Jokate ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Mshtuko ambao Jokate aliupata, ilibidi apaki gari pembezoni mwa barabara na kufanya maombi mafupi ya kuweza kumshukuru Mungu kwa namna hii ya kipekee ambayo ilikuwa amejibu maombi yake na kufuta machozi. Na tangia hapo historia ya Jokate iliweza kubadilika. Leo hii ameibuka kuwa moja kati ya viongozi mahiri sana kwenye nchi yetu. Ameibuka kuwa role model wa wasichana wengi sana wenye ndoto za kuweza kufanya makubwa kwenye siasa pamoja na uongozi. Na amegeuka kuwa mfano wa kuigwa na watu wengi kwa namna gani unapaswa kupigania ndoto zako na kamwe kutokatishwa tamaa hata kama dunia nzima ikiwa kinyume chako. Kufikia hapo tunamtakia heri Mheshimiwa Jokate Mwegelo katika safari yake ya uongozi, na Mwenyezi Mungu amuinue juu zaidi na zaidi, na sio safari yake ya uongozi peke yake, bali pia hata kwenye maisha yake binafsi. Huyu kijana mjasiriamali anayetajwa tajwa sana mtaani kwamba anatarajiwa kuwa baba mtoto wake, basi ikawe heri best friend huyo, Mungu amguse aweze kufika Ruvuma kutoa posa ili wa Matengo wapate kupiga vigeregere kwa kukuza binti yao. Tunamtakia kila la heri na maisha yake yakawe mazuri. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema, tukutane tena next time, lakini kubwa kuliko ni kusihi uendelee kuhakikisha una subscribe channel yetu ili tuweze kwenda pamoja. Bye bye.